Karibu Tuzo Online.
Fedha hizi ambazo tunakwenda kuzipata hazijajumlishwa marupurupu mengine ambayo Simba atakwenda kuyapata kutoka M-Bet, kwa maana zawadi ya ubingwa na vitu vingine. Hii ni ile ambayo anakwenda kuipata kwa ajili ya kuendesha shughuli za klabu za kila siku. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again, mwenye Simba yake, Watanzania wana Simba wangependa kukusikia unasema nini kuhusiana na mkataba huu.
Leo si siku ya maneno mengi, ni siku ya kuzungumza fedha fedha tu. Mimi kwa niaba ya bodi ninayoiongoza natoa shukrani za dhati kabisa kwa kampuni hii kwa udhamini mkubwa wa kihistoria, kama si Tanzania basi Afrika Mashariki. Kampuni kubwa udhamini klabu kubwa. Tunashukuru sana M-Bet kwa kuliona hilo, kwa kujua kwamba klabu ya Simba ni sehemu sahihi ya kuja kuwekeza. Sisi tunawaahidi kwamba tutaheshimu mkataba, tutaheshimu yote ambayo tumekubaliana, na tukiamini pia kwamba nanyi mtatekeleza yale ambayo tumekubaliana. Fedha hizi ni pesa nyingi. Tutahakikisha bodi ya klabu ya Simba inasimamia matumizi ya fedha hizi kuhakikisha kwamba yanatumika kwa sababu zilizokusudiwa. Katika hili tunaahidi kwamba tutasimamia. Lakini pia sisi Simba ni waungwana, lazima tushukuru huko tulikotoka. Tulikuwa na mdhamini mpya wa zamani huko, tumefanya kazi naye miaka 5, amefanya kazi nzuri, tunamshukuru sana. Na sasa M-Bet ameshika nafasi yake. Kwa kweli mafanikio haya yalianza huko awali. Kwa hivyo kwa niaba ya bodi pia napenda kuwashukuru sponsor wetu huyo aliyomaliza muda wake, na sasa tuko na sponsor mpya huyu ambaye tuna uhakika tutafanya naye kazi kwa karibu. Na mimi nafahamu ndugu yangu Dilesh ni uto, lakini aliona sehemu sahihi ya kuinvest ni Simba. Nakushukuru sana bwana Dilesh. M-Bet wameonesha seriousness kwenye jambo lao. Baada tu ya kusaini mkataba ule, walisema na sisi tunachangia haraka haraka ili Simba msajili, wakatupa milioni 400 pap, ongezeni kwenye usajili hizo. Unaweza kuona kwamba ni kampuni ambayo iko serious. Tunawashukuru sana M-Bet kwa kuonyesha umakini na kuonyesha nia ya dhati ya kushirikiana nasi. Lakini pia nichukue fursa hii kuwakaribisha wadhamini wengine. Simba ni klabu ya watu, iko kwa ajili pamoja na kutoa burudani ya mpira, lakini tunafanya biashara. Kwa hivyo M-Bet ni wakubwa, lakini pia tunakaribisha makampuni ya wastani, lakini pia makampuni madogo. Tuko tayari kufanya nao kazi kwa sababu hii ni klabu ya watu na iko kwa ajili ya watu. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwakaribisha makampuni mengine ambayo yataonesha nia Tuko tayari kufanya nao kazi, wasiogope, hii ni klabu yao, tuko tayari kufanya nao kazi. Tuko ndani ya wiki ya Simba Day, tuko katika activities kuelekea kwenye jambo letu kubwa. M-Bet, mlichokitaka mtakipata, mlichotaka tutawapa. Mjipange, pesa ni nyingi hizi, kusema maneno mengi, tunayo mengi ya kusema. Sisi watu wa mpira tunasema sana. Bahati mbaya mimi si msemaji sana kama ndugu yangu hapa amesema sare sare maua ndio nini? Kwa hiyo havifanani. Niwashukuru sana ndugu zangu wote. Kama tulivyosema, nisingependa kuharibu, maana tukisema mengi mwisho tutaharibu. Nichukue tu fursa hii kuwashukuru wote, asanteni sana.